Alright, good people, bado tunaendelea na somo letu la public speaking na hii ni video ya tano. Kama hujafuatilia video nyingine ya kwanza mpaka ya nne na ya sita mpaka ya saba, basi zifuatilie kwa sababu nimezungumzia vitu saba vya msingi kuhusu public speaking na vitakufundisha vitu vingi sana, vitu ambavyo nimejifunza for over 8 years nakupa kwa haraka haraka ndani ya muda mfupi sana. So kwenye hii video nazungumzia swala la finding your voice, kutafuta sauti yako. Na namaanisha nini finding your voice au kupata, kujipata, ikija kwenye upande wa public speaking, kupata sauti yako. Kupata sauti yako is very simple, ni kuwa authentic, kuwa wewe. Usianze kuiga jinsi Tony Robbins anavyoongea au jinsi Vusi anavyoongea au jinsi Joel Nanauka anavyoongea. You can't be like Joel. Huwezi kuwa kama Luvanda, huwezi kuwa kama Shigongo, lakini unaweza kuwa kama wewe. Kwa hiyo mwanzoni mimi hiyo ilikuwa inanisumbua. Tena kuna kipindi nilikuwa nataka kuwa kama mentor wangu, naigilizia sauti yake, naigilizia tone yake, nikajikuta kwamba napata shida sana, natumia nguvu kubwa sana. Kuna wakati mwingine nilikuwa nataka niongee kwa haraka haraka, niwe kama Thomas nani E.T. the hip hop preacher, anaitwa Eric Thomas, au nataka niwe kama Gary V, nataka kuwa kama Les Brown, kama Myles Munroe. Nikajikuta natumia nguvu kubwa sana. Finding your voice ni kuongea kama wewe, yaani usimuige mtu yoyote, aidha kwenye upande wa tone, speed. Kuna vitu vichache unaweza ukaviiga na vikakusaidia, lakini be authentic, kuwa wewe. Kama wewe unaongea taratibu kama mimi, ongea taratibu, wala usiforce. Na wakati mwingine nilikuwa na force mpaka nikiongea taratibu naona aibu, naingia kwenye video alafu naongeza speed. Watu wengine wanasema "This is not you," kwa sababu wananijua. Kwa hiyo kama unaongea taratibu, wapo ambao watakupenda kwa kuongea taratibu. Kama unaongea kwa haraka, wapo ambao watakupenda kwa kuongea kwa haraka. Kama unaongea na lafudhi fulani, unaongea na lafudhi ya Kihaya au ya Kisukuma au na lafudhi ya Kichaga, wapo ambao watakupenda kwa kuzungumza hivyo hivyo. Be authentic. That is finding your voice. Usianze kuforce, usianze kuigiza sauti, kwa sababu hautoweza kuigiza kwa muda mrefu. Utaigiza kwa muda mfupi sana na utatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo it's better kuwa wewe. That is the meaning of finding your voice. Na ukiweza kuwa original, ukiweza kuwa authentic, watu watakutofautisha na watu wengine kuliko watu kuanza kukulinganisha, wasema anaongea kama fulani, anajaribu kumwigilizia fulani. Be you, be original, be authentic. Hiyo ndo maana ya finding your voice, na ndo maana kila mmoja yuko unique, kila mmoja ana utofauti wake, kila mmoja ana upekee wake. Hata kama una kigugumizi, that is you. Unaongea taratibu, that is you. L na R zinakusumbua, that is you. Work on that, but make sure unakuwa wewe. That is the meaning of finding your voice. Jamani, tafuta video nyingine ujifunze haya mambo yote saba kuhusu kuzungumza mbele za watu. Hata kama wewe sio inspirational speaker, sio platform speaker, uwezo wa kuzungumza mbele za watu kama kiongozi unakusaidia kuongeza ushawishi katika chochote unachokifanya. And as always, mimi nawaambiaga kwamba success is a process. Mafanikio ni mchakato. Be blessed.